Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa salatullahi wa salamuhu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ahbabi alkiram, walillahi alhamd, tukiendelea na murajaa wa somo la usulul fiqh katika kaida ya 13 ambayo yasema ad-daf'u aqwa min ar-raf'i, kutatua kuna nguvu zaidi kuliko kuondosha. Ad-daf'u, kutatua, yani kuondosha tatizo. Aqwa, kuna nguvu zaidi, min ar-raf'i, kuliko kuliondosha lile jambo lenyewe lote, kuliko kuondosha jambo ama hukumu ya kitu. Hii ni kaida, ni miongoni mwa kaida kubwa za kiusuli alfiqhi, yapendelea tani, yapendelea anna man'a wuqu'i shay'i, ya kuwa kuzuia kutukia kitu ama kutokea kitu, kabla husulihi, kabla ya kupatikana kile kitu, ashalu wa aqwa wa aktharu ta'thiran, kuna wepesi zaidi na nguvu zaidi na kuna taathiri nyingi zaidi, min muhawalati izalatihi, kuliko kujaribu kukiondosha kitu, baada dharari, baada ya madhara kupatikana, baada usuli dharari wa istiqrari, baada ya kupatikana madhara na kuthubutu madhara. Sasa kabla ya kupatikana madhara, kiweze kile kitu kutatuliwa na kuangaliwa njia nzuri. Anna man'a wuqu'i shay'i qabla husulihi ashalu wa aqwa wa aktharu ta'thiran min muhawalati izalatihi au raf'i ad-darari ba'da husulihi wa istiqrarihi. Na Kiswahili ni kama kusema kukinga ni bora kuliko kutibu, yafanana na methali kama hiyo. Hii ni kaida. Ama msemo Ustadh Muhammad asema kheri ubaya wa kwanza kuliko ubaya wa mwisho. Heri ubaya wa kwanza kuliko uovu wa mwisho. Manake kitu ukikizuia mwanzo, madhara yake ni kidogo kuliko mwishoni. Mtu akaja yataka kitu, ukamwambia hichi kitu natumia, atalalamika yule mtu, lakini si kama umpatie kile kitu kisha yeye sasa akuudhi wewe, awe antaregesha, haregeshi, pengine mweke kesi, iwe maneno marefu. Lakini kule mwanzo ungemwambia bwana, sina ama ninayo, lakini siwezi kukupatia, ataudhika, lakini si kuudhika kwako wewe baada ya kumpatia. Sasa afadhali ubaya wa mwanzo kuliko ubaya wa mwisho. Kuziba ufa ni bora kuliko kujenga ukuta. Addafu aqwa min arrafi, kutatua shida ni kwenye nguvu zaidi kuliko kuondosha jambo lote. Na maana alqaida wa madluliha, maana ya hii ni kaida na zenye kuijulisha hii kaida. Addafu, maana ya dafu ni nini? Addafu huwa alihtiyatu, ni kutoka shakani, lilamri, kwa jambo fulani, wa man'i husulihi, na kuzuia kupatikana lile jambo, ibtidaan, mwanzo, wa kabla an yatahaqqaqa, na kabla lile jambo kuhakikika. Na arrafu huwa izalatu shay'i, ni kuondosha kitu, au alhukmi, au kuondosha hukumu ya kitu, baada an waqa'a, baada ya kupatikana ama kutukia, wa thabata bilfi'li, na ikapatikana haswa. Sasa aqwa ni kwenye nguvu zaidi kutatua, bimaana kutoka shakani ni kwenye nguvu zaidi. Nguvu gani?
Alquwa hapa taani suhula walqudra alakbar, ni usahali na ukubwa na uwezo mkubwa, fi saitarati ala nataiji, katika kuitawala natija ya jambo. Ukiwa utatoka shakani, utakuwa na nguvu zaidi katika kuondosha sababu zitakazoleta madhara. Fa man'u al-asbab afdalu ilaji al-awaqibi, kuzuia sababu ya mambo ni kwenye ubora zaidi kuliko kutaka kujaribu kuyatengeneza mambo, mwisho wake mambo yashaharibika ndo ataka kuyatengeneza. Na hii ni kaida yaambatana na hukumu nyingi za kidini. Walihadha, na kwa ajili hii ni almaul mustamalu, maji yamezotumika, maji yaliyotumika, idha balagha qullataini, pindi yakisikilia qullataini, mabalasi mawili, fa fi audihi tahuran, basi yale maji katika kurudi kuwa ni twahara ama yenye kutwahirisha, tahuran yenye kutwahirisha. Wajahani, pana njia mbili, pana kauli kuwa yale maji ni yataweza kuwa yenye kutahirisha, na pana kauli ambayo hayawezi. Lakini wala istamala alqullataini ibtidaan, na lau mtu atatumia maji ambayo ni qullataini ibtidaan, kwa kuanza, alipoanza kuyatumia ni qullataini, lam yasir mustamalan, hayatoswiri, hayatokuwa yale maji ni mustamal baada ya kuwa yeye alianza kuyatumia yakiwa ni qullatain, bila khilafin, bila ya ushindani wowote. Walfarqu, na tofauti, upambanufu, anna alkathrata fil ibtidai, kuwa kule kuwa wingi ama mingi yale maji ambayo ni qullataini, fil ibtidai, katika kuanza kuyatumia, dafi'atun, ni kwenye kuondosha hukumu ya kuwa yale maji hayatofaa tena kutumika, ama yaondosha hukumu ya kuwa yale maji yamekuwa ni mustamal, kwa sababu mwanzo yalikuwa ni nini? Ni qullatain. Wa fil athnai, lakini katikati yale maji rafi'atun, ni yenye kuondosha hukumu. Kwa hivyo kule kuwa katikati ndio yamekuwa sio kullataini, imeondoshwa ile hukumu kwa kuwa mwanzo yalianza yakiwa ni kullatain. Kwa hivyo mtu akitaka kuondosha hukumu ya kuwa maji ambayo aliyoyatumia, kuondosha hukumu ya kuwa hayafai kutumika, yuatakiwa alitatue hili kwa kuanza kuyatumia yakiwa ni kullatain. Ukianza kutumia ni kullatain, itaondosha hukumu ya baadaye kusemekana haya maji ni mustamal. Walfisqu, na ufasik, yamna'u in'iqada al-imamati ibtidaan, huzuia kufungika uimamu ibtidaan, kwa kuanza. Walau aradha fil athnai, na lau utaanza ufasik utazukia, walau aradha fil athnai, lau utazukia ufasik katikati ya uimamu, lam yanazil, hato uzulika yule imamu. Na uimamu uko mara mbili, kuna uimamu al-kubra mkubwa ambao ni ukhilafa na wilayatul amri, kusimamia jambo la watu wote, ule uongozi wa watu Waislamu na jamii, huu waitwa wilayatul kubra. Ufasik yamna'u al-imamata al-kubra, ufasik wazuia ule uimamu mkubwa, ukhalifa na utawala mkubwa wa jamii. Ibtidaan, ikiwa mwanzo, tangu mwanzo mtu ajulikana huyu ni fasik. Inda jumhuri alfuqaha, kwa jamhuri ya wanazuoni wa fiqh. Liadami tawafuri sharti aladala, Kwa sababu ya kukosekana kupatikana sharti za uadilifu. Ama fi imamati salati, ama katika uimamu wa swala, faljumhuru ala jawaziha maa alkarahati, jamhuri ya wanazuoni ya fiqhi wasema itasihi uimamu wa fasik pamoja na kuwa ni makruhu. Bainama dhahaba alhanabila fi riwayatin wa shafi'iyya, wakati ma Hanabila madhehebu ya al-Imam Abu Hanifa na al-Imam Ash-Shafi'i katika njia nyingine wao wamesema adamu jawazi taqdimi al-fasiq ibtidaan, haifai kumtanguliza fasik mwanzo fi swalati, katika swala, in wujida ghairuhu, akipatikanwa mwingine asokuwa yeye fasik. Kwa hivyo haya maneno yashikana na haya ambayo tumeyasoma kuwa ufasik wazuia uimamu mwanzo. Lau tangu mwanzo watu wajua huyu mtu ni fasik, basi hafai, lakini kama utazukia kwa mbeleni, basi atauzuliwa. Walau aradha fil athnai lam yanazil, na lau utazukia katikati basi hatouzulika. Wakakhtilafi dini, na kama kukhtalifiana dini, mani'un yadfa'u nikaha ibtida'an, ni kizuizi cha zuia. Yadfa'u nikaha ibtida'an, huzuia ndoa mwanzo. Mtu ikiwa yeye na mume wake ama mke na mume si dini moja, haiwezi kufungwa ndoa kama tangu mwanzo wako namna hiyo. Wala yarfa'uhu fil athnai, pia haivundi ndoa, haiondoshi ndoa katikati. Lau katikati ya ndoa mmoja atatoka katika dini, basi yule hawezi kuvunja ndoa, jambo hilo haliwezi kuvunja ndoa. Bali yuqafu ala qidai liddati, bali ile ndoa itashangazwa, itakuwa ni mauqufu mpaka eda kumalizika. Na hii kule nyuma tumesoma yughtafaru fi dawami ma la yughtafaru fi libtidai, husamehewa katika kudumu lile ambalo halisamehewi katika kuanza. Na mfano wake ni kama hivi, ikiwa ndoa mwanzo kabisa dini zimekhtalifiana, haifungiki. Ikitokea kwa ndani ya ndoa, basi itakuwa ni yenye kuwa maukufu mpaka eda kumalizika, ndiyo ile ndoa nayo inakuwa imevunjika. Na kama najisi almaafu anha, najisi yenye kusamehewa, ikiwa imetokea ndani ya swala fidawami, mtu ya swali kisha akatokewa na najisi, ikiwa ni ndogo atasamehewa. Lakini ikiwa hajafunga swala alafu najisi ikawa imemtokea ama imemwambata, hawezi kufunga swala mpaka aiondoshe ile najisi, hata kama ni ndogo. Hii ni ndo kaida, ad-daf'u aqwa min ar-raf'i, kutatua na kuondosha jambo na kutoka shakani ni kwenye nguvu zaidi kuliko kuliondosha lile jambo. Na hata katika upande wa tiba, kujiepusha na masala yenye kukutia katika maradhi ni kwenye nguvu zaidi kuliko kuutibu ugonjwa. Na katika dini pia Allah ametuambia wala taqrabu zina, msikurubie nini zina. Kwa sababu gani? Addafu aqwa min arraf'i, kuzuia na kulieka mbali lile ambalo litakuingiza katika dini, katika zina ni kwenye nguvu zaidi kuliko kuiondosha zina. Mtu akishaanza kuzini huwa shida, lakini mtu kabla hajazini ukamzuia akaweza kuviepuka venye kumtia kwenye zina, Ni rahisi zaidi kuliko mtu akishaanza kuzini. Sasa kumtoa kwenye zina ni tabu, lakini kumwambia usiketi na mwanamke, usifanye hivi, ewe wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa qul lilmu'minati yaghuddna. Hivi ni vitu ambavyo vapelekea katika zina. Sasa kujizuia na hivi ni rahisi zaidi kuliko watu sasa wakishaanza kuzini, ni ngumu kuwazuia. Illa man rahima rabbi, isipokuwa wale ambao Allah amewataka kuwasaidia. Ndio kaida hii ni yaangazia vitu kama hivi. Insha Allah, kama pana taksiri tutaelezana katika sehemu ya comment. Tusahau kulike, kushare na kusubscribe. Wa as'ada Allahu awqatakum wa radiyallahu an mashayikhina wa abaina wa ummahatina wa ghafara lilmu'minina walmu'minat wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.